Hakika tusipolizungumzia hili swala tutakuwa ni wachoyo wa fadhila kutoka kwa Clement Mzize, huyu mchezaji wa klabu ya Dar Young African. Huu utakuwa ni uchoyo wa hali ya juu sana, na kama ni ukweli basi uzungumzwe. Bwana Rais wa FIFA, Rais Gianni Infantino, pamoja pia na crew nzima ya CAF kutoka kwa Rais Patrice Motsepe na viongozi na machairman tofauti tofauti waliopo ndani ya uongozi wa CAF wameweza kuposti goli la Clement Mzize na kuweza kulipa sifa kubwa. Kama utakuwa umeweza kupata airtime ya kwenda kwenye application, lakini pia umeweza kupata nafasi ya kuingia kwenye akaunti ya Instagram, akaunti ya CAF online, pamoja pia na CAF ile Total Energy ambayo imeweza kuposti goli la Clementinho Clement Mzize. Bwana, kwanza goli lile limeweza kupewa jina la A Rocket. Nafikiri kwa wale wote ambao waliweza kuingia kwenye peji hiyo ya Instagram waliweza kumsikia commentator akiwa anazungumzia goli la Clement Mzize. Kiuhalisia ni goli ambalo limeweza kuleta utabiri mkubwa na makubwa katika taifa la Tanzania kwa mchezaji huyo. Hakika tunazungumza ukweli, kwa dirisha kubwa la usajili wa klabu ya Yanga, Clement Mzize kumuona akiendelea kubakia ndani ya kikosi cha wananchi ni asilimia ndogo sana. Ameendelea kujitangaza kwa ukubwa sana, ameendelea kuifanya biashara yake kuwa ni kubwa, mpaka rais wa FIFA mpaka viongozi wameweza kukoshwa na aina ya goli lile ambalo kijana huyu ambaye mwenye umri wa miaka midogo sana, ambapo imeweza kuwa ni too much kwa taifa la Tanzania kuweza kujivunia. Haijawahi kutokea kwa kijana mwenye umri mdogo tena kutokea kwenye taifa la Tanzania. Tulizoea kuweza kumwona pia Papi Ousmane Sakho kuweza kuchukua goli bora, na huku ikiwa ni goli lake ambalo liliweza kupewa pia matamanio makubwa la acrobatic, ambapo aliweza kuchukua tuzo akiwa na klabu yake ya Simba Sport Club. Basi nikufahamishe kwa tetesi na taarifa zilizopo kwamba goli la Clement Mzize dhidi ya TP Mazembe Tout Puissant katika uwanja wa B Mkapa, Benjamin Mkapa, kiuhalisia ni goli ambalo katika tuzo za mwaka 2025 2026, basi nikufahamishe mpaka sasa hivi tokea michuano imeanza kwa mwaka 2024 ya klabu bingwa mpaka mwaka huu tunavyozungumza ni kwamba hakuna goli bora la kuzidi kwa Clement Mzize Clementinho. Yani fuatilia mechi zote zilizoweza kuchezwa, yani sio kwenye kombe la shirikisho, sio kwenye kombe la klabu bingwa, lakini goli la Clement Mzize unaambia hili ni goli ambalo linafananishwa na a rocket. Kiuhalisia spidi, mwendo, kasi ya mpira ulioweza kumshinda mlinda mlango wa TP Mazembe. Kiuhalisia huwezi kumlaumu mlinda mlango, bali utamsifu mwamba huyu kijana mdogo Clement Mzize baada ya kuweza kutuma ujumbe na salamu kwamba hii ni Tanzania na sisi tunaweza. Tanzania umoja, Tanzania ni peace and love. Na hii imeweza kuwa ni taarifa njema na kuendelea kutuwakilisha vyema wa Tanzania kwa rais wa FIFA na rais pia wa CAF baada ya kuweza kuposti na kuweza kupongeza, kuonekana kabisa kwamba kinaleta ushawishi, kinaleta pia hamasa katika michuano ya klabu bingwa. Ndio maana pia kuna baadhi ya wadau wakawa wanalifananisha goli hili na goli la Cristiano Ronaldo, ambapo pia alishawahi kufunga maeneo kama yale yale kwa mfumo ule ule wa kukunjua misuli. Hakika Clement Mzize ameendelea kuiheshimisha taifa la Tanzania. Hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment.